Inabidi niwe namlipa kila mwezi. Unakuta kwa siku inaweza ikapita siku mzima hakuna mtu ambaye ameenda kununua mbolea, au unakuta siku nzima mtu ameenda kununua tu mifuko miwili mitatu. Sasa kwa sababu tumekosa mbolea hapa Kafule, na nyinyi idara ya kilimo mnafanya mazungumzo na mtu kutoka Ikinga ili aweze kuleta hizo mbolea, basi hakikisheni kwamba huyo mtu analeta mbolea Kafule ikiwemo banji. Lakini upande wa pili wakulima tuwajue uhakika kabisa hao ambao wanahitaji mbolea, ili yule wakala akileta mbolea nyinyi mwende mkanunue hizo mbolea, asije zikakaa pale wiki mwezi, mwisho wa siku anajiona kwamba anapata hasara, kwa sababu pamoja na kwamba ruzuku imetolewa, serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Rais amejitahidi kutuletea mbolea, lakini hawa mawakala ni wafanya biashara na wenyewe wanaangalia maeneo. Unakuta mwingine anataka tu maeneo yale ya karibu karibu mteremko, haya maeneo ambayo kidogo yana changamoto. Kwa hiyo na sisi tujionyeshe kwamba kweli tuna uhitaji wa hiyo mbolea. Kwa hiyo kupitia kikao hiki ni kuombe afisa tarafa, kupitia mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, ikiwezekana orodha ipatikane kabisa, wajulikane hao kweli wanaotaka mbolea, ili hawa maafisa kilimo wapate hiyo orodha, wasimamie kuhakikisha kwamba huyo wakala wa Ikinga analeta mbolea katika kata ya Kafule, na afisa kilimo lisimamie hilo, wananchi waweze kupata hizo mbolea ili waweze kunufaika. Lengo la serikali yenu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameelewa kabisa kwamba sisi Wanaileje 80% ni wakulima na tunahitaji mbolea, na mbolea imefika, mbolea ya ruzuku. Swala la mbolea limeeleweka, imeisha hiyo, si ndio? Kazi kwenu, toeni orodha ya majina wote mnaotaka mbolea na aina ya mbolea kama ni urea ama DAP. Leo hii kabla hatujaondoka kwenye hichi kijiji, orodha hiyo ipatikane, ili sasa afisa kilimo kupitia wakala afanye utaratibu mapema sana muweze kupata mbolea hata kama ni kesho. Banji oye! Mama Samia oye! Mama Samia safi! Hakuna kama Dr. Samia Suluhu Hassan.